Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo popote pale ambapo unanisikia mtu wa Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma, Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa katika watumishi wengi wa Mungu, na mimi Mungu ameniona naweza, nafaa kufanya katika huduma hii. Kwa wale ambao ni tayari wamekuwa wakitufuatilia kupitia vipindi vyetu vya leo katika madhabahu kila siku Jumapili, wameendelea kubarikiwa na kwa neema hiyo hiyo, basi tuna habari njema nyingine, kwa habari ya vijana na watoto wetu. Kuanzia mwezi wa nne, mwezi ujao wa nne, kwa neema ya Mungu tutaanza kurusha vipindi vyetu kila siku Jumamosi vya Mlee Mtoto Katika Njia Impasayo. Ukisoma Mithali, Biblia inasema katika Mithali ile sura ya 22 mstari wa 6, inasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Sasa tumeona kabisa kuna haja na Mungu amenipa neema hiyo ya kufundisha vijana pamoja na watoto. Basi kwa neema hiyo Mungu ambaye amenipa, kuanzia mwezi wa nne hapa tutaanza kuachilia kila siku Jumamosi vipindi vya Mlee Mtoto Katika Njia Impasayo. Na kazi kubwa itakayokuwemo humo ndani ni kuachilia mafundisho sahihi ambayo yatampelekea mtoto kukua katika njia ambayo inampasa. Nikukaribishe sana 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 kwa neema ya Mungu. Endelea kutuombea, endelea kutubeba katika maombi, lakini pia endelea kututumia support yako kuendelea kufanya kazi hii ya Injili. Mungu akubariki sana popote pale ulipo, na ninakukaribisha sana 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 katika vipindi hivi kwa ajili ya watoto wetu. Usiwaache watoto tu wakaishia kujicheza magame kwenye mitandao ya kijamii, kutafuta tu marafiki na nini na nini kwenye mitandao ya kijamii. Hebu sasa waelekeze watoto kwamba kuna sehemu unaweza kupata kitu cha kumjenga na kukua katika maadili na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mimi ni shujaa, najua nitashinda, najua nitashinda, najua nitashinda, najua nitashinda.